Ni siku ya Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 8 2023. Karibu katika Dau la Habari. Mtangazaji wako naitwa Jamila Thabit. Pamoja nami niko na mkalimani wa lugha alama Hamid Omar. Tumekukusanyia taarifa mbalimbali na kwanza basi tuanze na taarifa ifuatayo. Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Fatma Hamad Rajab amesema lengo la kuadhimisha siku ya vijana kitaifa ni kukuza uelewa wa jamii juu ya mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa hii.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu maadhimisho ya siku ya vijana kitaifa inayotarajiwa kufanyika Agosti 12 mwaka huu, itakayoanzia Kisonge hadi Maisara, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, amesema lengo la maadhimisho hayo ni kufanya tathmini juu ya mafanikio yaliyopatikana na matatizo yaliyopo katika sekta ya maendeleo ya vijana pamoja na kuweka mikakati na mipango ya kukabiliana na matatizo hayo.
Kukuza uelewa wa jamii juu ya mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, kufanya tathmini juu ya mafanikio yaliyopatikana, changamoto zilizopo katika sekta ya maendeleo ya vijana, pamoja na kuweka mikakati na mipango kukabiliana na changamoto hizo. Kufanya ushawishi na utetezi juu ya mambo yanayoathiri ustawi wa maendeleo ya vijana. Kuhamasisha na kuimarisha ushiriki na ushirikishwaji wa vijana katika maendeleo ya taifa. Kujenga uelewa wa sera na mipango yanayohusu maendeleo ya vijana kitaifa, kikanda na kimataifa. Ujumbe wa siku ya vijana kimataifa kwa mwaka huu 2023 ni elimu na ujuzi wa kijani kwa vijana na maendeleo endelevu ya taifa. Ujumbe huu unasisitiza uwekezaji zaidi wa vijana katika masuala ya elimu na ujuzi wa kijani ili kuimarisha ushiriki wao katika uzalishaji wa chakula, kupunguza umaskini, utunzaji na uhifadhi wa mazingira, uzalishaji wa ajira zaidi zinazotokana na uchumi wa kijani, pamoja na uimarishaji wa amani, utulivu na umoja nchini unaotokana na matumizi sahihi katika rasilimali za taifa.
Sambamba na hayo, amesema maadhimisho hayo kwa upande wa Zanzibar yataenda kuandika historia mpya ya kuzindua sera ya pili ya maendeleo ya vijana Zanzibar tangu mapinduzi ya mwaka 1964.
Kwa mwaka 2023, maadhimisho ya siku ya vijana kimataifa kwa upande wa Zanzibar yanaenda kuandika historia mpya ya kuzindua sera ya pili ya maendeleo ya vijana Zanzibar tangu mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Kwa wale wanaokumbuka, sera ya kwanza ya maendeleo ya vijana Zanzibar ya mwaka 2005 ilizinduliwa katika maadhimisho kama haya tarehe 12 Agosti 2005.
Ujumbe wa siku ya vijana kimataifa kwa mwaka huu ni elimu na ujuzi wa kijani kwa vijana na maendeleo endelevu ya taifa. Mimi ni Masudi Juma wa ZBC.
Asante sana Masudi Juma kwa kutuandalia taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Lindi Zainab Telack amewahimiza wananchi kuendelea kula mazao yanayotokana na korosho ili kuimarisha afya zao. Tupate taarifa zaidi.
Telack ametoa wito huo wakati akizungumza na wananchi na wadau wa korosho katika siku ya kula korosho iliyofanyika katika viwanja vya maonyesho ya wakulima Nane Nane Ngongo, Manispaa ya Lindi. Amesema siku hiyo ni muhimu kwa ajili ya kuleta hamasa ya ulaji wa korosho ambazo zinazalishwa nchini, na ameeleza faida za zao hilo kwa afya ya binadamu.
Mathalan, korosho, maziwa ya korosho na siagi hutupatia virutubisho vya protini, wanga na mafuta kwa wingi. Lakini pia hutupatia madini joto ya chuma, magnesium, kopa ambavyo huimarisha mifupa na kuzalisha seli kwa wingi. Mabibo ya korosho na bidhaa zake hutupatia vitamini C kwa wingi, mara tano ya vitamini C inayopatikana kwenye machungwa na maeneo mengine ya mboga mboga.
Mwenyekiti wa Bodi ya Korosho Tanzania, Brigedia Mstaafu Damian Mwanjile, amesema bodi inakusudia kufanya tafiti zaidi za korosho Ili kubaini faida zingine za zao hilo kiafya licha ya faida zile za kiuchumi.
Wale wenzetu wa utafiti wa afya ili wazifanyie utafiti waje na majibu ya kisayansi. Sasa inawezekana sisi tusilizungumze hili kwa sababu hatuna authority. Kwa hiyo tunazungumza sasa na mamlaka za kiafya zifanye utafiti, zituletee majibu, na nina uhakika wakija na majibu positive, nadhani korosho zetu zote zitaliwa hapa nchini badala ya kuuza nje.
Kaimu mkurugenzi wa taasisi ya utafiti TARI Naliendele, Bakari Kidunda, amesema siku ya kula korosho ni mahususi kuhamasisha uwekezaji katika kuongeza thamani katika zao hilo, huku wadau wakilia na bei ya soko yenye kumudu gharama za uzalishaji.
Mkulima anapoongeza thamani ya korosho zake anapata faida zaidi kuliko anapouza zikiwa ghafi. Serikali pia inahamasisha swala hili la uongezaji wa thamani ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo bado tunahitaji uwekezaji zaidi katika ubanguaji na uongezaji wa thamani wa korosho ghafi.
Pamoja na jitihada kubwa ya wakulima wa Kilwa, ndugu wadau ambao tuko hapa leo, bado bei yetu ya korosho haimsukumi sana mkulima wetu wa Kilwa kukimbilia kwenye zao la korosho. Tunaweza kuwasema wakulima wetu hawafekei mikorosho yao, hawaitunzi mikorosho yao, lakini ndugu zangu, gharama ya kutunza shamba la korosho kwa mwaka, mwenyekiti wa bodi ya korosho ya taifa, na mapato ambayo yanapatikana baada ya mwaka kwa maana ya msimu wa mauzo, inawezekana ile differences ikamdiscourage sana mkulima kuendelea na utunzaji wa mashamba.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, ZBC.
Tukiachana na taarifa hiyo Hadija Omari kutoka Lindi, sasa tuelekee kisiwani Pemba. Mkurugenzi idara ya maendeleo ya jinsia na watoto Siti Abasi Ali amesema sheria ya mtoto inasaidia kwa kiasi kikubwa kulinda maslahi ya watoto na kujenga ustawi mzuri wa maisha yao ya baadaye. Mwanahabari wetu kutoka Pemba ametuandalia taarifa hii.
Hayo katika ukumbi wa Jamhuri Hall Wete wakati akifungua mkutano wa kukusanya maoni ya mapitio ya sheria ya watoto namba 6 ya mwaka 2011. Sema wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Save the Children kuifanyia marekebisho sheria hiyo ili iendane na wakati, huku wakiwashirikisha watoto wenyewe kwa kuwasikiliza maoni yao juu ya mambo muhimu wanayoyapenda yaingizwe katika sheria hiyo kwa maslahi ya watoto.
Sheria hii unapoiangalia imemwangalia kwa undani mtoto, na ndio maana ikatoa haki zake, ikaelezea haki nzima za watoto, lakini ikaelezea na majukumu ya mtoto na pia maslahi bora ya mtoto. Tunaelewa kuwa mtoto ili akue vizuri anahitaji malezi mazuri, na malezi yanatokana na baba na mama au wazee au walezi ambao wanamzunguka huyo mtoto. Kwa hivyo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa inamwangalia kwa upana mtoto katika kuhakikisha kuwa inalinda haki zake, inalinda majukumu yote yanayopaswa kupewa mtoto.
Mapema afisa miradi kutoka shirika la Save the Children Pemba, Micheli Mwalupale, amesema shirika hilo limekuwa likishirikiana na wizara hiyo katika kuifanyia marekebisho sheria hiyo, kwani dhamira yao kubwa ni kuhakikisha watoto wanapata haki zao zote za msingi kwa kulindwa na kutunzwa kutokana na makuzi yao ili kuwajengea mustakabali mwema wa maisha yao.
Tumedhamiria kuhakikisha mtoto analindwa, anatetewa, anapata haki zake zote za msingi. Utatuona tunafanya kazi na wizara kama hivi, utatuona tunafanya kazi na watu wa dawati, watu wa vituo vya mkono kwa mkono. Hii yote ni kuhakikisha tunataka mtoto alindwe, akue katika makuzi ambayo ni bora, ili aje awe mtu mzima ambaye ana ustawi hapo baadaye.
Akiwafahamisha watoto hao katika sheria hiyo, mkuu wa divisheni ya maendeleo ya watoto Mohamed Jaberi amesema sheria hiyo ina sura 13 na vifungu 39 ambayo inafafanua makosa yanaweza kufanywa na watoto hao na hukumu zake.
Sheria ya mtoto ina vifungu au wengine hutumia neno ibara 139. Kwanza, Ina vifungu vya awali.
Mkutano huo wa siku moja umewashirikisha watoto kutoka mabaraza ya watoto na wanafunzi kutoka skuli mbalimbali za wilaya ya Wete. Nikiripoti Salum Muhammad, ZBC.
Uwezeshwaji wa wananchi kiuchumi kupitia vikundi mbalimbali kutaleta maendeleo na kuondokana na utegemezi ndani ya familia. Wanakikundi wa jimbo la Bububu wamepatiwa mafunzo ya kuwainua kiuchumi na kuleta maendeleo yao na taifa. Tupate taarifa zaidi.
Akifungua mafunzo ya kuwezesha wananchi huko Mbuzini, mwakilishi wa jimbo la Bububu Mheshimiwa Mudrik Ramadhani Soraga amesema serikali itaendelea kuimarisha juhudi zake za kuwezesha wananchi wake kiuchumi kwa kuwajengea vituo vya ujasiriamali pamoja na kuwasaidia wajasiriamali. Lengo ni kujikwamua na umasikini.
Kwa hiyo naomba kwanza tuzingatie mambo matatu. La kwanza, sisi sote hapa tukiondoka tuende tukawe mabalozi kwa wale wengine ambao hawajafika. Tuwahamasishe, tuwaelimishe, lakini vile vile tuwaonyeshe kile ambacho tumejifunza hapa kwamba kumbe kina maana, kina uzito na kinapaswa kuzingatiwa ili tuweze kujiinua hali zetu za kiuchumi. Ili tunapokuja tena katika ziara zetu, zile kesi za kwamba bado sijapata mkopo au kikundi changu hakijaunganisha bado, tuwe tumezipunguza. Hichi hasa ndicho ambacho nataka tukizingatie.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Bububu, Rehema Haji Makame, ameeleza lengo la mafunzo hayo ni kuwapa elimu juu ya mikopo pamoja na kutatua matatizo yanayowakwamisha kimaendeleo.
Wito wangu wajasiriamali hawa wayapokee vizuri mafunzo, lakini pia na kuyafanyia kazi ili kusudi lengo zima la mheshimiwa wetu mwakilishi na mheshimiwa wetu Rais wa Zanzibar, ambapo kila siku anasema ajira zipo na ajira zenyewe miongoni mwao ni ajira za ujasiriamali. Hivyo watakapoyapata mafunzo basi wakayafanyie kazi. Tutakaporudi tena katika ziara tukute wajasiriamali hawa walikwisha kubadilika kimaisha kwa kupitia mafunzo haya.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo yatawawezesha kuwainua kiuchumi.
Sasa sisi ni wapya, kwa hiyo kwa vile ni wapya tulikuwa hatuna hii elimu. Kwa hiyo hii elimu kwetu imekuwa kama ni lulu, ni kitu kikubwa sana na chenye heri kwetu, na tunategemea baada ya kupata mafunzo haya na imani na vijana wangu tutafikia lile lengo la serikali lililosema kwamba tujiinue kiuchumi kupitia katika zile ajira 300,000. Basi na imani na hii itakuwa ni chachu kwa vijana wangu.
Ni mimi Hamid Omar, ZBC.
Asante sana Hamid Omar kwa taarifa yako hiyo. Wananchi wa Zanzibar wameshauriwa kuwa na utamaduni wa kuzitumia maktaba kwa kusoma vitabu na machapisho mengine kwa faida yao na kizazi chao. Tupate taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na mkutubi msaidizi wa Maktaba Kuu Zanzibar, Abdul Qadir Hamid, wakati akitoa elimu katika maonyesho ya 4 ya wiki ya elimu ya juu katika viwanja vya Maisara. Amesema sio sahihi kuwa wanafunzi kutumia maktaba wakati wa mitihani tu. Ni vyema utaratibu wa kutumia maktaba uweze kutumika muda wote ili jamii ijiongezee maarifa zaidi.
Mwamko kwa ufupi uko wa kutosha, lakini zaidi unapatikana karibu ya mitihani. Kwa mfano, pengine msimu wa mitihani unakaribia, wanakuwepo wanafunzi wa kutosha, maanake kwa sababu ndio wanapata zile reference, wanaweza kusaidia katika mitihani yao. Lakini ukiachilia hapo, wanakuwepo wanafunzi, lakini si wengi zaidi kama vile ambapo pengine mitihani inakaribia. Na wafanyakazi nani, wale watumiaji wa asilimia kubwa ni wanafunzi wa pengine wa sekondari, unaona, kwa wale wa primary, lakini hawa watu wazima na kwa kidogo ni hafifu sana, labda pengine mtu anafanya research kwa ajili ya kuja kuchukua document na vitu vingine kama hivyo hapo.
Abdul Qadir akizungumzia mwamko wa matumizi ya maktaba amesema idadi ya watu na wanafunzi wanaotumia maktaba imeongezeka na bado wanaendelea kujitokeza.
Kitabu, elimu zote zinapatikana katika kitabu. Sasa bila manake kupata elimu unaweza kuwa usijue chochote ambacho kinaendelea katika dunia. Kwa hiyo kikubwa tunahamasisha kwa wazazi na walezi wawe wanapenda kutumia vitabu, wanaweza kupata kitu chochote ambacho pengine matukio ya duniani au pengine hadithi za zamani kuweza kwa watoto wao na mambo mengine kama hayo.
Nao wadau wanaotumia maktaba kusoma vitabu Wamesema kutumia maktaba kuna faida nyingi ikiwemo utulivu na mazingira bora ya kujifunza.
Na washauri wenzangu kuja kujiunga na hao pia kuja kusoma vitabu, vinaondoa mawazo, vinaondoa stress. Yani tunaomba tuje kujiunga tusome vitabu hivi hapa, vinatusaidia hapa Maktaba Kuu Zanzibar, tujifunze kusoma na kuandika waliokuwa hawajui. Pia Maktaba Kuu yetu Zanzibar ina vitabu vingi vya history, vya Kiswahili, dini, kuna vitabu vingine pia vipo.
Mimi ni Faida Kirumbi wa ZBC.
Taasisi za ili kuacha mikopo ambayo imekuwa ikirudisha nyuma maendeleo yao. Agnes Nyamaru kutoka Arusha ana taarifa zaidi.
Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha Isaac Amani ametoa rai hiyo jijini Arusha katika uzinduzi wa taasisi ya fedha ya Benki ya Mkombozi, ambapo amesisitiza Benki Kuu ya Tanzania BOT kusimamia hilo ili kupunguza matatizo ya wananchi kushuka kiuchumi kupitia mikopo umiza.
Ni jambo la maana sana wa jamii fahamu kwamba tunapohesabu miaka 60 na ya uhuru, mambo ni mengi na idadi yetu inaongezeka. Matokeo watu ambao wanatumia fursa hiyo kufungua vibenki vibenki vya ajabu ajabu, kudanganya watu wachukue mikopo. Sasa wanapokupatia mkopo wanakusindikiza kwa ushauri, wanakuambia hii njia hapana, chukua mtindo fulani. Kwa hiyo huachi peke yako kuja kukaushwa kama ile benki nyingine ambazo nakuvizia, mwishoni wanachukua na kila ambacho ulikuwa unatamani kipatikane, inaishia kusikitika na kulia. Inamaanisha basi benki kama mahali ambapo panafahamika, panajulikana, pana heshima yake na inasimamiwa. Alafu mwisho wa yote, fedha ambayo inaingia kwenye benki hii kama kwa njia ya mkopo inasimamiwa na BOT. Benki Kuu inasimamia jambo hilo kwamba lisimamiwe mpaka mwisho.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Respige Kamati amesema kuwa tayari taasisi yao imejipanga kuihudumia jamii kwa ubora mkubwa.
Kwa hiyo matawi ni sehemu ya mkakati, lakini sambamba na matawi tunapanua benki yetu pia kwa njia za kidijitali. Tunafungua matawi ya kidijitali kwa maana ya kutumia wakala.
Tutafikisha huduma hizo kwa kupitia njia mbalimbali za kisasa, ikiwa ni pamoja na kutumia dijitali, lakini kupitia mawakala mbalimbali.
Nao wateja katika benki hiyo wameiomba Benki ya Mkombozi iweze kutoa elimu ya mkopo ili wananchi waweze kuitumia kwa manufaa na kuwaletea maendeleo.
Watu wanapenda kukopa, wengine wanaogopa kukopa, mabenki yanakuwa na wasiwasi kukopesha. Sasa MD una kazi kujitofautisha na sifa ambayo inasemwa ambayo sio nzuri sana ya mabenki na bima. Maana yake ni kwamba mfanye capacity building na kuweza kuandaa watu wakope, sio for the sake of kukopa, wakope mikopo ambayo inawasaidia.
Kutoka hapa jijini Arusha, Agnes Nyamaru wa ZBC.
Ni kuvushe kupita dau letu kutoka Arusha hadi Tanga, na huko tunakutana na habari inayosema wananchi wa mkoa wa Tanga wamelalamikia wanaobeza uwekezaji wa kampuni ya DP World kutoka Dubai kuwa ni mbinu za kudhoofisha maendeleo nchini. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumzia manufaa ya uwekezaji wa DP World, baadhi ya wafanyabiashara na wadau wa bandari wakazi wa jiji la Tanga wamekiri kuwa mizigo mingi hupotea au kuchelewa bandarini. Wamesema ufahamu mdogo wa mkataba huo ni sababu ya jamii kurubuniwa na wasomi na wanasiasa kwa maslahi binafsi. Wamesisitiza kuwa kuimarishwa huko kumekuja wakati mwafaka kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia ya kiuchumi duniani kote.
Mwanamke ni mlezi wa familia. Kwa hiyo hata siku moja yeye hawezi akasema kwamba eti anauza bandari ili watoto wake wakaishi wapi au yeye akaishi wapi. Lakini nachotaka kusema kwamba mimi uelewa wangu kuhusu ile bandari ni kwamba mizigo mingi sana inasafirishwa, inaletwa Dar es Salaam.
Lakini haitoki kwa wakati. Mimi nafanya biashara mitandaoni, ukiagiza vitu kutoka China unaweza ukaambiwa viko ndo vinakuja, vimefika bandarini, unaweza ukachukua mwezi, wiki mbili, wiki moja kutoka pale. Kwa mimi ninachohisi, endapo mkataba huo utasainiwa, ni kwamba vitu ndani ya wiki moja au ndani ya siku mbili, na ikiwezekana pia iwe na kasi zaidi, mzigo unaingia leo, mtu anapata vitu vyake leo leo. Hii itafungua uchumi kwamba vitu vinapokuja vitakuwa bei rahisi zaidi.
Meli inakaa pale karibu mwezi mzima. Lakini sasa hivi watu wakisema kwamba bandari ile iboreshwe kwa miundombinu kama hiyo, haina shida, isipokuwa tu kinachotakiwa tu kwamba wakati mnafanya kitu kama hicho, ile mikataba ambayo ni mikataba ambayo itanufaisha wananchi na nchi kwa ujumla.
Nao wanachama wa CCM wakitoa ufafanuzi, wameshauri kutolewa elimu zaidi ya utekelezaji wa mradi huo, hasa kwa watu wa vijijini ambao hutumiwa na wanasiasa.
Lazima turidhike kwa sababu nchi yetu inataka kuendeshwa kwa ajili ya fedha, lakini kikubwa sana ni uaminifu na uharaka, teknolojia. Sasa hivi hapa itafika mahali kwa bandari ibadilike, badala ya watu kushusha mizigo kwa muda wa mwezi mmoja, ni kazi itakayofanyika kwa siku mbili tatu. Kwa nini leo tusifanye hivyo? Tuache watu wakimbilie Durban, wakimbilie Mombasa, wakimbilie Angola kwa tabia zetu. Hapa kwenye hili ni lazima tukubaliane kwa pamoja, tuache tabia na matabaka na kuweza kupingana kusiko kuwa na msingi, turudi kwenye kuisaidia nchi.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.
Shukrani sana Juma Mbaru kwa taarifa hiyo. Wazanzibari wamekumbushwa kuzingatia umuhimu wa kufuga kuku wa kienyeji kwa ajili ya matumizi ya chakula na biashara. Mwanahabari wetu na undani wa habari hii.
Mtaalamu wa mifugo Abbas Hassan amesema kuwa kuku wa kienyeji wana faida nyingi ikiwemo kustahimili magonjwa, kuongeza lishe na kusaidia katika kuimarisha kilimo. Mtaalamu huyo amesema hayo huko Kizimbani katika maonyesho ya Nane Nane wakati akitoa elimu ya ufugaji wa kuku hasa wa kienyeji.
Mifugo ya ndege kiujumla ni mifugo rahisi kiufugaji. Kwanza wanatumia maeneo madogo, lakini faida zao kubwa, ikiwemo unaweza ukapata mbolea kwa urahisi sana kwa kiwango kikubwa, ikaweza kusaidia mashambani, lakini pia unaweza ukapata ile tunasema food security, kwamba unaweza ukaweka usalama wa chakula nyumbani, akiba ya chakula nyumbani. Ukiwa na kuku, manake huwezi kuwaza tena swala la kitoweo, swala la mayai. Kwa hiyo tunaboresha pia afya zetu, lishe za nyumbani kwetu, licha ya kwamba tunafanya hivi pia kwa mpango wa kibiashara,
Amesema kufuga kuku hao kunasaidia kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja na serikali inapata faida kubwa kwa ufugaji wa kuku hao.
ni sehemu ya biashara vile vile. Kwa hiyo anayo fursa, ziko faida nyingi. Mbona ziko faida nyingi kiujumla ni hizo. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kwamba mtu anaweza akaona ni mradi unaotumia gharama kubwa, kumbe kama tunavyoona kwenye maonyesho haya, na ndivyo ambavyo mtu anaweza kwenda kufuga yeye mwenyewe kule nyumbani.
Isha kuwa wawe na utayari katika jambo hili la mifugo, maanake hili lataka utayari, sio maybe uamue kufuga tu. Ushaamua kufuga kama eneo hili hapa, eneo dogo tu unaweza kuweka kuku wako na ukapata kipato na ukapata faida kubwa sana.
Baadhi ya watu waliotembelea maonyesho hayo wamesema wamefaidika kujua aina ya kuku na ufugaji wake.
Si mfugaji, isipokuwa mimi nina bucha la kuku pale Mahonda. Kwa hiyo nikiwa zinapokuja nini shapra shapra kama hizi, nakuwa nakuja natembelea, nikishatembelea naangalia ambao wale kuku ambao watanifaa, nanunua kupeleka kwenye biashara yangu.
Mimi ni Faida Kirumbi wa ZBC.
Waumini wa dini ya Kiislamu wamehimizwa kuendeleza umoja na mshikamano miongoni mwao ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Tupate taarifa zaidi.
Enyi watu, enyi mlioamini, hakika tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Mwanzo aliumba nafsi nikawa nafsin wahidan, lakini baadaye akapatikana mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafuna, na tukakujalieni makabila na rangi na jinsia tofauti.
Akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu huko Mpapa, mbunge wa jimbo la Uzini Khamis Hamza Chilo amesema umoja na mshikamano ni jambo lililohimizwa katika miongozo ya vitabu vya dini, hivyo ni vyema kwa waumini hao kulipa kipaumbele jambo hilo ili jamii iishi kwa amani na upendo.
Yangu Mwenyezi Mungu anasema nashikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Moja miongoni mwa jukumu letu kubwa kama viongozi Tunatakiwa tupite tuwaeleze wananchi namna bora ya kuungana na kuwa kitu kimoja, na wala wasifarikiane. Maana tukifarikiana, athari kubwa moja ni kwamba hatutoweza kupata radhi za Mwenyezi Mungu ambazo sote tumetoka nyumbani tumekuja hapa kuja kuzifata radhi hizo. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa kitu kimoja, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuumba kwa nafsin wahidan.
Sheikh Abdallah Othman Juma amewaomba Waislamu kumcha Mwenyezi Mungu kwa kufuata miongozo ya dini yao. Baadhi ya waumini wamesema juhudi za pamoja zinahitajika katika malezi ya watoto ili kuwakinga na vitendo viovu vikiwemo vitendo vya udhalilishaji.
Lakini tuwe tuna malezi mazuri na watoto wetu, hususan kwenye janga ambalo limetukumba sasa hivi ndani ya dunia yetu la udhalilishaji.
Ni mimi Hamid Omar, ZBC.
Asante sana Hamid Omar kwa kutuandalia taarifa hiyo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Kumbuka bahari haikauki.
Ujenzi wa miundombinu ya barabara inaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Mwanajuma Said, Dau la Habari, ZBC.
Amina Juma, Dau la Habari, Dar es Salaam.
Ukataji wa bima ni njia mojawapo ya kukufanya wewe ufanye shughuli zako kwa urahisi zaidi pamoja na kuongezea pato la serikali. Mimi ni Spentu Amor, Dau la Habari, ZBC.
Kailani Juma Rashid, Dau la Habari, ZBC, Pemba.
Sauda Abdallah, Dau la Habari, Dar es Salaam.
Afwa Ahmad, Dau la Habari, ZBC. Faida Kirumbi, Dau la Habari, ZBC, Zanzibar. Hinja Haji, Dau la Habari, ZBC.
Dau la Habari kutoka wilaya ndogo Tumbatu ni Hamisuali, ZBC.
Wanawake wametakiwa kuwahimiza vijana kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa kila aliyefikia umri wa kupiga kura ili kupata haki zao za msingi. Umu Kulthum Abdallah ana taarifa zaidi.
Mbunge wa viti maalumu mkoa wa Kusini Unguja, Mwatumu Haji Dau, amebainisha hayo wakati wa ziara kukagua vikundi vya wanawake na kukabidhi fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika mkoa wa Kusini Unguja. Amesema hatua hiyo itasaidia kuongeza wanachama wapya ambao wataweza kukipigania Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2025.
Msichukue kadi mkakaa nazo majumbani msizifanyie kazi, mtakuwa bado hamjawa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi nataka nikulindeni hapa, nishakuoneni wanachama wangu. Na wake niwahamasishe ili watekeleze kugombea zile nafasi mbalimbali. Na pia tumuunge mkono Rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake anazozifanya.
Akizungumzia ziara kuvitembelea vikundi vilivyosajiliwa katika mkoa wa Kusini Unguja, amesema hatua hiyo ni kutekeleza ahadi alizozitoa kwa wanawake za kuviwezesha vikundi kuanzisha miradi ya maendeleo ambayo itawakomboa kiuchumi.
Madhumuni haswa kuja kuwawezesha wanawake wenzangu kiuchumi, waendelee kufanya kazi zao vizuri katika vikundi vyao na wawe active kwao, wafanye kazi ili iweze kuonekana. Maana huu ndio utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi.
Katibu wa UWT wilaya ya Kati Rehema Kondo amewahimiza wanawake kugombea nafasi za uongozi ili kuwaunga mkono viongozi, huku akiwasisitiza wanawake kupigia vita vitendo vya udhalilishaji kwa watoto kivitendo.
Pia kama viongozi pia tumepita tukahamasisha kuhusu udhalilishaji. Udhalilishaji una mfano urefu mkubwa na una kila nyanja. Kwa hiyo tumejitahidi wanawake kuhamasisha na udhalilishaji, tusiwe na tabia ya kuachia waume zetu watoto wetu kukosha ama na mengineyo. Lakini pia tumepita kuhamasisha kuhusu daftari la kupiga kura. Lazima wanawake wote waende wakajiandikishe katika daftari.
Ziara hiyo imeambatana na utoaji kadi kwa wanachama wapya wa UWT mkoa wa Kusini Unguja.
Shukuru, badala ya leo mzidi kuja tena na tena na tena, na tutajitahidi kwa uwezo wa Allah kazi tulioikusudia Mwenyezi Mungu pamoja na wanachama wangu, nitazidi kujitahidi na kuwahimiza ili tuendelee na mfumo tulioupanga.
Umul Kulthum Abdallah, ZBC.
Tukiachana na taarifa hiyo ya Umu Kulthum Abdallah, na sasa tuelekee Mwanza kwa Sofia George.
Wazee wa mkoa wa Mwanza wameiomba serikali kuwakopesha mbolea ruzuku wakulima wa zao la pamba ili kulima kilimo cha kisasa kitachosaidia kuliongezea tija zao hilo. Sofia George.
Kauli hiyo kwa katibu tawala wa mkoa huo Elikana Balandya na kusema maofisa ugani wanatakiwa kuhakikisha wanavitumia vitendea kazi walivyopewa kuwafikia wakulima wa zao hilo na kuwapa elimu ya namna ya kulima zao hilo. Wamesema pamba ni zao linalotegemewa sana kwa mkoa wa Mwanza, hivyo kama wakulima watapata elimu na kukopeshwa mbolea ya ruzuku itasaidia kufufua zao hilo.
Mkurugenzi ameng'ang'ania hela zote hizo, hatui pesa ya kwenda kwa vijana maafisa kilimo waende kuwafundisha wakulima namna ya kulima pamba vizuri. Matokeo yake ni kwamba tija ni 1150 kwa heka. Heka moja utapata kilo 150, na hiyo haitupeleki kote. Wekeni nguvu sana kwenye maafisa ugani ili waende mashambani kuhamasisha kilimo cha pamba, ili wakulima walime pamba tupate heka moja hata kilo hata 500.
Maafisa ugani na watafiti wawe na ushirikiano wa kutosha katika kutoa elimu kwa wakulima kuhusu kilimo bora cha pamba, matumizi bora ya madawa, utafiti wa mbegu bora zenye ukinzani wa magonjwa na wadudu. Namba mbili, serikali iangalie uwezekano wa kuwakopesha wakulima mbolea ruzuku inayouzwa shilingi 60,000, kwani ni wakulima wachache wenye uwezo wa kumudu bei hiyo.
Afisa kilimo wa mkoa wa Mwanza Innocent Nkya amesema katika msimu ujao wamejipanga kuhakikisha zao hilo la pamba linafanya vizuri kwa kuwawezesha maofisa ugani ambao wamepewa vitendea kazi.
Baada ya mwaka wa fedha, kwa sababu idadi ya pikipiki imeongezeka, bajeti kwa imeshafanya nini? Mchakato ulishapita. Kwa hiyo tunatarajia sasa afisa ugani akipata mafuta hasa kwa mwaka wa fedha ujao atatoa huduma kwa wakulima kuliko ilivyo hivi sasa. Sasa labda tusubiri utekelezaji, kwa sababu kuelekeza kunawezekana kusitekelezwe kwa uhalisi, lakini maelekezo wanayo, ila tunatarajia mabadiliko makubwa yawepo baada ya kuwa mwaka wa fedha umeanza, kwa sababu hapa tulikuwa tumeshafanya nini, mchakato ulikuwa umeshapita.
Sasa hivi mbegu wakulima wanapewa bure na viuatilifu kama vinakuja kuingia kwenye mjengeko wa bei baadaye, lakini hakuna mkulima anayedaiwa fedha ya kiuatilifu wala mbegu. Labda tu niwaombe wazee wenzangu sasa kwamba tuhamasishe matumizi pia ya mbolea, kwa sababu kanda yetu ya Ziwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shida. Watu wanaogopa kutumia mbolea kwamba shamba sijui linachoka na vitu gani.
Katibu tawala wa mkoa wa Mwanza Elikana Balandya akawataka wazee hao kusaidia kurekebisha mmomonyoko wa maadili kwa vijana na kuhamasisha kulima zao la pamba.
Kuna uwezekano mkubwa kwamba wazee wetu hao wakatumika kwa mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na shughuli za maendeleo kwa nchi yetu, lakini pia kushughulika na changamoto ya mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Sasa hivi tunashuhudia na mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii yetu. Vijana hatuko sawasawa, watoto hatuko sawasawa, lakini kuna baadhi ya wazee pia hawako sawasawa.
Jina langu ni Sofia George, ZBC Mwanza.
Wazazi na walezi wamesisitizwa kutumia lugha nzuri na matendo mema kwa vijana wao ili kupatikana kizazi chenye maadili mema kwa jamii na taifa. Tuungane na Faida Kirumbi.
Wakizungumza katika hafla ya kutoa msaada kwa madrasa 9 za Bumbwini Kiongwe, viongozi wa jumuiya inayojishughulisha na masuala ya kijamii ya Islamic White Umbrella Foundation wamesema hatua hiyo itasaidia vijana wenye kumwogopa Mungu na kusababisha kutenda matendo mema. Wamesema kuna umuhimu mkubwa wa wazazi kuhakikisha wanakuwa kigezo kwa vizazi vyao ili kuweza kupambana na vitendo vya udhalilishaji vinavyoshamiri siku hadi siku.
Wazazi, hii sana inadili kwenu nyinyi.
Wazazi tunapoishi na wanetu tujitahidini sana katika suala zima la maadili bora na kauli nzuri ambazo tunatumia kuambia watoto wetu, kwa sababu tutakapozungumza kauli mbaya kwa watoto wetu, labda kuwatukana, kuwanyanyapaa, yani kuwafanyia vitu ambavyo tunahisi sisi hivi si sahihi, basi zile tabia tujue kwamba kama tadinu tudanu.
Kupitia taasisi hii ni vijana sisi pamoja na mlezi wetu madam tumejitolea kwa ajili ya kuweza kusaidia mambo mbalimbali, ikiwemo kuweza kusaidia watu ambao wana mahitaji maalum, kuweza kusaidia masala ya kielimu, hasa hasa masala haya ya kielimu ya dini, lakini pia kuweza kuwasaidia wale watu ambao wana uhitaji.
Tuangalieni upigaji wa madufu na maadili, na pia udhalilishaji. Jamani, tupunguze. Kesi nyingi zinakuja za walimu wa madrasa, walimu wa skuli na wanafunzi. Na nyinyi mnatakiwa na nyinyi mujihifadhi, kwa sababu na nyinyi ndio chanzo cha walimu. Ukiambiwa skuli uvae hivi au chuoni uvae hivi, unabisha. Maadili na heshima ya mtoto wa Kiislamu yamo ndani ya Qurani na hadithi.
Walimu na wazazi wa Bumbwini Kiongwe wameshukuru kupatiwa msaada huo na kusema utapunguza matatizo yaliyopo ndani ya madarasa zao.
Sikia na kwa hapo hapa tutaendelea kuwahamasisha kwa vizuri. Kwa kusema la kweli, swala hili la uhamasishaji wa udhalilishaji limetufika, kwa hiyo tutaendelea na ujumbe wa kupata ripoti tulizoziletewa.
Hakika kabisa, na wamepatia pale ambapo pa kuileta ile misaada, kwa sababu tunaihitaji sana, na si sisi tu, hata jamii pia wanahitaji pia. Tunawaomba wapate nguvu zaidi, Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kuweza kupata mengine zaidi, kuweza kuja kutusaidia zaidi.
Mimi ni Faida Kirumbi wa ZBC.
Shukran Faida Kirumbi. Mkuu wa wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera, Zaituni Msofe, amesema ushirikiano wa wananchi umesaidia kupunguza magendo ya biashara ya kahawa nje ya nchi ambayo ilikuwa imekithiri katika wilaya hiyo. Lilian Lugakingira anaripoti zaidi.
Msofe ametoa kauli hiyo katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa kilichofanyika kwa lengo la kujadili maendeleo ya wilaya hiyo. Amesema hata kama kahawa bado inavushwa kimagendo itakuwa ni kwa kiwango kidogo na kwamba kila mmoja kwa nafasi yake awe mlinzi wa zao hilo.
Kila mtu kwenye kata yake, haswa kata hizi zinazopakana na Karagwe huku, tuwe macho, tuwe makini, kahawa zetu zisivuke bila kuwa wametulipa ushuru unaostahiki wa halmashauri. Kinyume na hapo, tutakuwa tumefanya kazi ya bure kuzuia mafuriko ya kahawa yasiende Uganda, lakini kinyume yake tumewapa wenzetu wa Karagwe kahawa zetu. Kwa hiyo bado tutakuwa hatujakusanya ushuru halmashauri inavyotakiwa. Kwa wale madiwani ambao wana kata zao ziko mpakani, tushirikiane kwa hilo, pamoja na kwamba tumeshachukua hatua, mkurugenzi amepeleka vijana, lakini kuna watu wa vyombo pia wako kule, lakini wewe kama diwani pia una wajibu wa kulinda na kutoa taarifa pale unapoona kuna jambo lolote ambalo haliko sawa.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji James John amesema kuwa kwa mwaka 2022 walitarajia kuvuna tani 35,000 za kahawa, lakini wakakusanya tani 38,000 na kupata fedha zaidi ya shilingi bilioni 2.3 kwa halmashauri.
Lakini kwa mwaka huu tumepanga kuvuna au kukusanya kahawa zaidi ya tani 30,000. Na kwa nini tani 30,000? Kwa sababu tabia ya uzahaji kwenye mikahawa yetu inakwenda, kuna wakati inakuwa juu, kuna wakati inapungua. Kwa kama mwaka jana tumevuna zaidi, mwaka huu mavuno yanapungua, na mwaka kesho kutwa, mwaka kesho tunategemea mavuno ya pande zaidi. Kwa kwenye hizo kilo tani 30,000 tunatarajia kupata zaidi ya bilioni 1.7 mpaka bilioni 1.8, na tunaona makusanyo ni mazuri baada ya udhibiti mkubwa uliowekwa na wenzetu kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha magendo ya kahawa na utoroshaji wa kahawa umedhibitiwa kwenye wilaya yetu ya Kyerwa.
Mbunge wa jimbo la Kyerwa Innocent Bilakwate amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu kahawa kuuzwa kwa njia ya mnada.
Kahawa ilikuwa inauzwa shilingi 850 mpaka 1100, lakini leo hii kahawa imefikia shilingi 2500 na kuendelea.
Diwani wa viti maalum Gisela Kasiozi na mdau wa kahawa Wilbard Edward wamesema biashara ya magendo ya kahawa inasababisha serikali kupoteza mapato.
Nilikuwa ninapenda kushauri kama
Vyama vya ushirika, wale wanunuzi wa kahawa wangeandaa pesa maalum kwa ajili ya kuanza nazo pale msimu unapoanza wa uvunaji wa kahawa. Nafikiri mkulima mwenyewe anapovuna kahawa zake na akapata pesa ya kumkidhi mahitaji yake, walio wengi hawawezi wakavuka kupeleka kahawa nchi jirani.
Nazidi kuhamasisha wataalamu na watendaji tuwe na ushirikiano wa pamoja kwa kuiunga mkono halmashauri ya wilaya ya Kyerwa ili kuhakikisha kwamba kahawa haiendi nje ya nchi.
Nikiripoti kutoka Kyerwa mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, ZBC.
Mbunge wa jimbo la Bariadi Mhandisi Kundo Andrea Mathu amewasihi Watanzania kuongeza mapambano dhidi ya umasikini. Sitatuma ametuma taarifa hii.
Mhandisi Kundo ambaye pia ni naibu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari ametoa rai hiyo wakati akikabidhi kompyuta kwa uongozi wa shule ya Nkololo Sekondari jimbo la Bariadi kwa ajili ya masomo ya sayansi kwa wanafunzi wa shule hiyo. Amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi barani Afrika inayoendelea kiuchumi, hivyo wananchi wake ni muhimu kuongeza uwajibikaji katika kazi. Amesema ili kufikia malengo ya kumiliki uchumi mkubwa na wakati, ni lazima jamii iondokane na huruka ya umasikini, badala yake wawekeze nguvu na maarifa katika uzalishaji mali.
Ni lazima kama taifa, ili tusonge mbele, ni lazima tukubaliane kuachana na vitendo na tabia za kulialia. Taifa haliwezi kusonga mbele kama litakuwa na wananchi ambao tunalialia muda wote. Ni lazima tuweke mikakati, tuweke mbinu za kuhakikisha kwamba uko tayari kupigana na ujinga, upo tayari kupigana na maradhi, uko tayari kupigana na umaskini. Hiyo ni kauli ya baba wa taifa. Bila kuwa na commitment hautoweza kupigana navyo vyote hivyo.
Akipokea kompyuta hizo, mwalimu mkuu wa shule ya Nkololo Sekondari Joseph Cheyo amemshukuru Waziri Kundo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bariadi kwa msaada wa kompyuta hizo, na amesema zitatumika vizuri kufundisha wanafunzi shuleni.
Tunapenda kushukuru sana kwa juhudi zako, lakini yote kwa yote tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu, na sasa tumepata vifaa vya TEHAMA na ahidi tutavitumia vizuri, na vijana wana ari ya kujifunza.
Tunataka Tanzania ya sasa, hasa jimbo letu la Bariadi, tunataka tuhakikishe kwamba somo la kompyuta liwe kama masomo ya uraia.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma wa ZBC.
Kumbuka kuwa taarifa zetu pia unaweza kuzipata kupitia simu yako janja kwa kuandika ZBC kwenye mitandao ya kijamii. Waumini wa dini ya Kiislamu wamesisitiza kuzingatia na kuyafuata mafunzo yanayopatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, kwani ndio dira ya maisha yao. Mwanahabari wetu ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, amiri mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Kuhifadhisha Quran Nyarugusu Sheikh Harith Fakih Hassan amesema hatua hiyo pia itasaidia kupata viongozi wenye hofu ya Mungu kwa kutekeleza yote yaliyoamrishwa ndani ya kitabu chao pamoja na kuijua kalenda ya Kiislamu ili kufanya shughuli zao kupitia kalenda hiyo.
Waislamu popote walipo duniani wanapaswa kwanza waifahamu kalenda yao ya Kiislamu na tuwahamasishe vijana katika kuisoma na kuihifadhi Qur'ani, kwani Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dira ya maendeleo na ujenzi wa jamii yenye maadili. Bila Qur'ani, bila hadithi, basi jamii siku zote itaporomoka maadili yake katika mazingira haya. Kwa hiyo walimu, wazazi, Waislamu popote walipo wawahamasishe vijana katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuhifadhi pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Msalem bin Ali amewataka waumini kuutumia mwaka mpya wa Kiislamu kwa kufundisha mema kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Aidha, ameomba kushirikiana kwa misingi ya dini ili kuweza kuimarisha jamii na kuondoa vikundi viovu.
Jamii yetu ya Zanzibar, lakini hakuna katika dini yetu ya Uislamu chombo kinachomonita mambo ya dini ya Uislamu kitaifa Zanzibar nzima. Ijapokuwa tunaambiwa mambo ya dini yanashughulikiwa na taasisi zinazotambuliwa na serikali, lakini hata ufanisi wake na faida zake kwenye jamii yetu ni ndogo.
Hiyo kama dini, ningeliwashauri watu wa Umoja wa Kuhifadhisha Qur'ani na Nyarugusu katika mambo yao na majukumu waliojipa wanayoyashughulikia kwenye dini, na hili walifanyie kazi. Watafute common factors, watu wale wenye uchungu wa dini, wenye imani thabiti ambayo wameitia kwenye matendo, hawa wawakusanye, wayafanyie kazi maagizo ya Allah, kama kwa mfano yaliyo kwenye aya nambari 103 ya sura ya 3, wa'tasimu bihablillahi jamia, nyinyi nyote mnasimamiwa na hii dini ambayo ndo hablullah, kamba ya Allah. Sasa mfano wa i'tisam tutauona kwa ulamaa, wanawachuoni. Wanawachuoni wakawa wamoja, wana lengo moja, hii mifarakano iliyo huko huku chini itaondoka.
Mimi ni Masudi Juma wa ZBC.
Vijana wamehimizwa kujikita katika kilimo na ufugaji kwa kutumia dawa na pembejeo kwa usahihi ili kulima mazao yaliyo bora na kuondokana na utegemezi. Tupate taarifa zaidi.
Ameshauri hayo msimamizi mkuu wa Farmbase Zanzibar Zehra Karimzam huko katika maonesho ya 5 ya wakulima Nane Nane Kizimbani. Amesema Farmbase inahamasisha vijana na wanawake katika kilimo na ufugaji wa kutumia dawa sahihi za kilimo.
Hapa Zanzibar tumewaletea pembejeo za kilimo kama vile za kuua wadudu waharibifu shambani na vile vile katika bustani. Lengo kubwa la kuja hapa kwetu Zanzibar ni kutoa elimu sahihi ya matumizi ya dawa za kilimo na dawa za mifugo, kwa sababu tunajua ili uweze kufuga, ili uweze kulima na upate faida, dawa lazima utumie. Sasa dawa zinatumika vipi? Ndiyo Farmbase tumekuja na elimu hiyo kuja kuwapa wakulima na wafugaji, sambamba na kuhamasisha vijana na wanawake wajikite zaidi kwenye kilimo, kwa sababu kilimo hakimtupi mtu.
Kuhusu mwitikio wa wananchi katika maonesho hayo, Zehra amesema bado Wizara ya Kilimo ishajihishe zaidi siku ya wakulima Nane Nane kwa wanawake na vijana ili kupata mwamko zaidi.
Kwa upande wa mwitikio wa maonesho haya Nane Nane kwa mwaka 2023, tunaona kabisa kwamba wananchi wameitikia vizuri sana na wanakuja, ingawa tunashajiisha zaidi Wizara ya Kilimo itoe matangazo zaidi na zaidi ili walioko mbali nao wajue kwamba kuna jambo hili la kitaifa linafanyika hapa kwetu kila mwaka. Kilimo jamani, ndio msingi wa kila kitu. Ili tuweze kupata chakula lazima tulime.
Afisa masoko wa Farmbase Suleiman Sefu Sleyum amesema katika maonyesho hayo amekuja kutoa elimu na kuendelea kusambaza vifaa, dawa na programu zao ili kumwezesha mkulima kumudu kukabiliana na wadudu waharibifu.
Tunawakaribisha sana wadau wa kilimo na mifugo kuja kujionea pembejeo bora za kilimo na mifugo ambazo pia kwa hapa zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Ningewashauri vijana wenzangu, hususa wa vijana wanaume, wanawake pia kuja kujipatia elimu ya bure juu ya kilimo na mifugo.
Umul Kulthum Abdallah, ZBC.
Asante sana Kulthum Abdallah. Kiwango cha udumavu mkoani Kigoma kimepungua kutoka asilimia 42 kwa mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 27 kufikia Juni mwaka huu. Mafanikio hayo yakitajwa kuwa ni kutokana na mpango wa utolewaji wa chakula cha mchana katika skuli za msingi mkoani humo sambamba na utoaji wa elimu ya lishe bora kwa jamii. Muharram Matenga ameandaa taarifa hii.
Mwili haujengwi kwa matofali ni usemi unaotamba katika jamii hii, ikiashiria umuhimu wa chakula katika kuimarisha afya ya mwili na akili.
Tumeona kuna watoto wengi wanaozaliwa na midomo sungura, Midomo sungura au vichwa vinakuwa viko wazi au migongo wazi, magonjwa kama ya usonji. Haya ni baadhi ya madhara makubwa yanayojitokeza baada ya kuwa watoto wakati wana mimba ile inatengenezwa ndani ya zile siku 24 za mwanzo, haya madini ya folic ikiwa yamepungua ndio inahatarisha magonjwa kama haya.
Dr. Jessica Leba ni mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Kigoma. Anasema mpango wa utoaji chakula katika shule za msingi hapa Kigoma umesaidia kupunguza kiwango cha udumavu.
Pia zile siku za afya na lishe ya kijiji ipasavyo kwa kushirikisha sekta zote mtambuka ikiwepo afya, elimu, mifugo, kilimo, maendeleo ya jamii na taasisi zingine zote ambazo zimeongeza sana ushiriki wa jamii, makundi yote wakiwepo wanaume.
Hilo limesaidia sana katika kushusha hali ya udumavu katika.
Katika kuhakikisha kiwango cha udumavu kinaendelea kupungua hadi kufikia 0%, mkuu wa mkoa wa Kigoma anatoa maelekezo.
Wetu msisitizo wa kuendelea kuigawa hiyo shilingi 1502 kwa 4 ili kutimiza malengo ya Objective Y, kwamba kila kota tutoe basi robo ya hiyo hela tuliyopanga kwa ajili ya kuendelea kuhudumia afua hizo za lishe.
Kutoka Kigoma, mimi ni Muharram Matenga wa ZBC.
Tukitokea hapo Kigoma na sasa tuelekee Mtwara. Mkuu wa wilaya ya Masasi amewataka maafisa kilimo na maafisa ushirika wa wilaya hizo kuhakikisha wakulima wa zao la mbaazi wanauza mbaazi zao kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani kama ilivyokuwa katika kikao cha wadau wa kilimo cha mkoa, makubaliano yaliyofikiwa Julai 31 mwaka huu. Mariam Marigesi ana taarifa zaidi.
Ni kikao cha maafisa kilimo, maafisa ushirika kutoka halmashauri za wilaya ya Masasi, kikao ambacho kiliongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Lauteni Kanoni, akitoa taarifa kwa maafisa hao juu ya mwongozi wa ununuzi wa mbaazi kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Amesema ni marufuku kwa zao hilo kuuzwa kiholela na badala yake kuhakikisha kwamba kila afisa kilimo katika eneo husika anawasimamia wakulima wa mbaazi kupeleka mazao yao katika vyama vya msingi.
Ni marufuku kusafirisha mbaazi nje ya wilaya hii kuanzia leo. Mbaazi zote ziende kwenye AMCOS. Na kwa hiyo watendaji wa kata, wa vijiji na mwenyewe maafisa ugani, nendeni mkaeneze elimu. Kwenye AMCOS wanapokea kuanzia kilo 1. Kwa hiyo asihangaike kwamba mimi sina kilo ngapi na ngapi. Kuanzia kwenye kilo 1 ukifika pale itapokelewa. Kuna utaratibu umeandaliwa. Vifungashio tayari vipo, kila kitu wenzetu wameshajiandaa. Kwa wale waliokuwa wamenunua mwanzoni, exemption imetolewa. Kwa hiyo mwenye tani 90 na nyingine huyo mwenye tani 20 waondoke na isijirudie tena. Kwa watumishi wa halmashauri ya mji hakuna cha afisa biashara wala nani atakayeruhusiwa tena kutoa hivyo vibali.
Elika Yegera ni mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi mji, akatoa rai kwa watumishi na wanunuzi wa zao hilo.
Kwanza napenda kutoa ilani kwa watumishi wote wa halmashauri ya mji wa Masasi, kuanzia watumishi wa makao makuu ya halmashauri, watumishi wa kwenye maeneo ya kata, vijiji, vitongoji na mitaa, kwamba kuanzia tarehe 31 mwezi wa 7 halmashauri ya mji wa Masasi imeanza utekelezaji wa stakabadhi ya mazao ghalani kwa zao la mbaazi. La korosho tumeshalizoea, lakini kwa upande wa zao la mbaazi sasa zoezi linaanza kwa kutoa stakabadhi ghalani. Hivyo nitoe tanbihi ya kwamba kila mtumishi na kwa kila wafanyabiashara wa mazao ya mbaazi, mazao yote yakauzwe kwenye AMCOS na yaweze kupelekwa ghalani ili tuweze kuboresha zao letu la mbaazi. Hivyo basi, katika mageti yetu yote hatutaruhusu mbaazi yoyote kupita bila kupitisha kwenye vyama vya ushirika.
Mapema mwakilishi wa meneja chama kikuu cha ushirika MAMCU tawi la Mtwara Jafari Mgata akazungumzia maandalizi na utaratibu uliowekwa kwa wakulima wa zao hilo.
Hali ya maandalizi kwenye maghala yote yamekwisha funguliwa kuanzia leo hivi tarehe 4 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi wakulima wanapeleka mbaazi zao kwenye maghala ya vyama vya msingi.
Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya Masasi mji mkoani Mtwara.
Mwenyekiti wa kikundi cha Kamba Ndefu Mariam Isa Hamisi amesisitiza juu ya matumizi ya bidhaa za kiasili katika kukuza uchumi wa ndani na kuwapatia watu afya bora. Tupate taarifa zaidi.
Akishiriki katika maonyesho ya Nane Nane, Mariam amesema watu wengi wanashindwa kutumia bidhaa za kiasili, jambo ambalo linadumisha afya zao. Amesema bidhaa asili zikitumika vyema zitakuza uchumi wa ndani na nje ya nchi.
Kwanza, kwa upande wa kujishughulisha, mwanamke ni mlezi wa jamii.
Kwa hiyo mwanamke popote alipo amke, achangamke, ajishughulishe, kwa sababu tunakabiliwa na ulezi wa familia, pengine tunapotalikiwa au kufiliwa, tunapokuwa wajane, unakuta mama anaombaomba kwenye vituo mbalimbali akiwa hana jambo la kujishughulisha. Lakini kama una jambo lolote la kujishughulisha ambalo linakuingizia kipato, inakuwa huiti kuombaomba, kwa sababu hata wahenga walisema utu wa mtu ni kazi. Kwa lazima tuwe tuna kazi za kutupatia kipato, asiyefanya kazi na asile. Lakini pia kwa wito tunawashajiisha watu au pengine tunawaambia watu watumie bidhaa za kiasili. Unaona, watumie bidhaa zetu za kiasili. Kwanza ni uzalendo na pia kukuza uchumi wetu wa ndani, kwa sababu tukitumia bidhaa za kigeni tunajenga nchi za watu. Kwa hiyo tutumie bidhaa zetu kwa kujikinga na afya, bidhaa zetu za kizalendo, tukuze uchumi wetu wa ndani. Tunawakaribisha waje na sisi Kamba Ndefu Group tupo.
Amewashauri kutumia vyungu kwa matumizi ya vyakula wanavyotumia ili kupata ubora.
Kwa tuko hapa tumewasilisha bidhaa hizi za kiasili. Tuliweza kuliona pengo hili kwa wajasiriamali lipo, tukaona na bidhaa hizi ni muhimu. Kama unavyojua, kwa sisi ni watu wa pwani, mara nyingi ulaji wetu ni kitoweo samaki, na samaki lazima utie ndimu, limau, embe mbichi. Kwa hiyo vyakula hivi ukivitumia kwenye vyombo vya masufuria huleta madhara katika mwili wetu. Kwa hiyo tunatumia bidhaa hizi, tunashajisha watu watumie bidhaa za vyungu katika matumizi yao ya nyumbani.
Mariam Mohamed Mtopa, mwanachama wa kikundi cha Kamba Ndefu, akitoa mafunzo ya matumizi ya vitu vya asili, amesema kuwa vina faida nyingi ukilinganisha vitu vya kisasa.
Biashara yetu hii kwenye banda hili, wakija wanawake tunawapa elimu, tunawaambia kuhusu kutumia vitu vya asili, kwa sababu vitu vya asili ndo vinakuwa vinalinda afya zetu, kwa sababu mababu zetu zamani walikuwa hawapati maradhi kwa kutumia vitu vya asili, kama miko unaoiona hapo ya kukorogea kachumbari, majiko yanahifadhi mkaa, tunatumia mkaa kidogo tu kwa kutumia majiko haya. Kwa hiyo pia kunakuwa na ulindaji wa mazingira. Kwa hiyo tunatoa elimu bila malipo, tunatoa elimu yetu watu wakija hapa, watoto, wakubwa, wazee, jinsi ya kutumia vyungu, kupikia michuzi yenye ndimu, vilimbi, kutumia na vipawa vyetu hivi kwa kukorogea mchuzi, kwa sababu kijiko ukitumia kinaleta athari. Kwa hiyo tunakuwa tunawapa elimu hiyo bure.
Umul Kulthum Abdallah, ZBC.
Na hadi hapa hatuna la ziada katika dau la habari Jumapili hii ya leo. Aliongoza.